Wanasheria watatu waliokuwa wakimtetea kiongozi wa upinzani nchini Russia, Alexei Navalny, wametiwa hatiani kwa makosa ya kutumikia kundi la kigaidi linalolenga kuipindua serikali. Igor Sergunin, Alexei Liptser na Vadim Kobzev walikamatwa Oktoba 2023 na majina yao kuingizwa katika orodha ya watu wanaofanya kazi na kundi la kigaidi na lenye lengo la kuipindua serikali iliyoko madarakani nchini Russia. Wanasheria hao baada ya kutiwa hatiani leo Ijumaa Januari 17, 2025 wamehukumiwa kifungo cha miaka 3.5 na miaka 5.5 jela katika gereza ambalo wakati wa adhabu yao hawatoruhusiwa kutoka nje ya vyumba vyao. Gereza watakalopelekwa wanasheria hao waliokuwa wakijaribu kuipindua serikali ya Rais Vladimir Putin liko mkoa wa Vladimir ulioko mashariki mwa makao makuu ya taifa hilo, Moscow. Hata hivyo, watetezi wa haki za binadamu wanadai kuwa vitendo vya watu wanaoibuka na kupingana na serikali kuhusiana na masuala mbalimbali ya kiutawala na vita ya Russia na Ukraine vimeshamiri nchini humo. Nanukuu, "Huu ni ukatili na uvunjaji wa haki za binadamu ambazo ni suala la msingi na katika utawala unaozingatia sheria," amesema Pevi Odell ambaye ni mwakilishi kutoka taasisi ya First Department inayotetea watu wanaoshtakiwa kwa makosa makubwa ya uhalifu. Nanukuu, "Wanasheria sio watu wanaoshirikiana na watenda makosa, ila wanachofanya ni kuwapatia ulinzi ama kinga ya kisheria ambayo hata kwenye katiba ya Russia imejumuishwa," amesema mwanaharakati huyo. Alexei Navalny ambaye alikuwa kiongozi wa chama cha upinzani nchini Russia alifariki ghafla akitumikia kifungo chake gerezani na baada ya kushtakiwa kwa makosa mbalimbali ikiwemo kujaribu kupindua serikali, mashtaka ambayo aliyakanusha kuyatenda. Mkewe Yulia Navalnaya amewaeleza wanasheria hao kuwa walihukumiwa kifungo kama wafungwa wa kisiasa na kusema kuwa waliponzwa na kusimamia majukumu yao ipasavyo. Ilipotafutwa na CNN kuzungumzia madai ya kuwafunga wanasheria hao kwa sababu za kisiasa, Ikulu ya Kremlin imesema haiwezi kuzungumzia masuala yaliyofanyika mahakamani kwa kile ilichodai mahakama ni mhimili unaojitegemea. Hata hivyo, mamlaka za kiutawala nchini humo zimekuwa zikiwachukulia wafuasi na watu wanaomuunga mkono Navalny kuwa ni watu wanaotumiwa na mataifa ya Magharibi kueneza sera za mataifa hayo na kuondoa utulivu nchini Russia. Wakati wa uhai wake pamoja na kufungwa gerezani, Navalny kupitia wanasheria wake hao aliendelea kuvujisha taarifa kutoka gerezani akionyesha mateso anayopitia akiendelea kutumikia kifungo chake, mbinu ambayo alikuwa akiitumia kuonyesha uozo wa serikali iliyoko madarakani. Wanasheria hao walikamatwa na kushtakiwa wakituhumiwa kumsaidia kuendelea na utekelezaji wa majukumu yake kama kiongozi anayelenga kuiondoa serikali ya Rais Putin madarakani, jambo lililosababisha washtakiwe kwa kosa la kujaribu kuing'oa serikali madarakani. Yulia Navalnaya ambaye pia alichapisha kipande cha video kikionyesha wanasheria hao wakizungumza na mumewe gerezani, kitendo ambacho kiliwaponza wanasheria hao, japo alikieleza kuwa walikuwa na haki ya kuzungumza naye kwa sababu ni mteja wao. Idara ya magereza nchini Russia ilipotafutwa na CNN kuzungumzia madai ya kuteswa kwa Navalny kabla ya kifo chake, iligoma kuzungumzia swala hilo kwa namna yoyote. Hata hivyo, Navalnaya ambaye ni mke wa Navalny anasema baadhi ya vipande vya video vilivyovuja vilitengenezwa na mamlaka nchini humo na kusema hata waliohusika kutengeneza video hizo walilipwa kiasi fulani cha fedha. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, takusogezea kila updates inayojiri kuhusiana na siasa zinazoendelea nchini Russia sambamba na mzozo unaoendelea kati ya taifa la Russia na vikosi vya Ukraine ya Volodymyr Zelensky. Jina langu ni Mgongo Kaitira.